Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Grace, natokea Mlangarini. Kipekee namshukuru Mungu, mtoto wangu alifukuzwa shule. Siku ya Alhamisi ya wiki iliyoisha nilikuja hapa kwa mtumishi. Nilikuta ibada ikiwa inaendelea, basi na mimi nikaendelea na ibada.
Alifukuzwa kwa sababu gani?
Alifukuzwa kwa ajili ya kupiga wenzake shuleni na kuwanyang'anya wenzake vifaa vya shule. Wakati mtumishi anahubiri hapa, alikuwa anafundisha kuhusu somo la Biblia. Basi na mimi nikakaa hapo nikawa nasikiliza somo la Biblia. Baada ya hapo, kuna dada anaitwa Salome, mtumishi wa hapa, akanifuata akaniuliza, wewe ndo unaitwa Mama Junior? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, naomba umwambie mwanao aache kumpiga mtoto wangu shule, manake mwanangu anataka kukataa shule kwa sababu yake. Nikamwambia amna shida dada, pia na mimi nimekuja madhabahuni hapa kwa ajili ya kumwombea mwanangu ili aache ukorofi. Akaniambia sawa. Basi baadaye mmoja mmoja tukaonana na mtumishi. Nilikuja nikamwelezea mtumishi, mtumishi akaniambia kataa hizo roho. Nikamwambia amina, nikazikataa zile roho. Basi siku ya Ijumaa ilikuwa kuna ibada, nikaja, mwanangu alikuwa amekaa pale mwisho ukutani. Mtumishi akasimama akasema kuna kijana pale mwisho anakataa shule na anatoroka nyumbani. Basi pale nikakataa ile roho ya mtoto wangu kutoroka nyumbani na kukataa mtoto wangu kutokusoma. Baadaye Jumatatu ilipofika asubuhi nikajiandaa nampeleka mtoto shule. Mungu alivyokuwa wa amani na wa rehema. Nimefika shuleni namsubiria mwalimu. Nafika mwalimu ananiambia, wewe Junior, kwa nini umesimama hapa? Naomba uende darasani.
Amen.
Nilishangaa nikasema, huyu mwanangu si aliambiwa abaki nyumbani? Sasa leo nimekuja kumuombea, mbona mwalimu ananiambia yupo nyumbani?
Yesu anaweza.
Pale pale wakati mwalimu anasema nenda darasani, nikasikia roho ya Mungu ikiniambia mshukuru Mungu. Pale pale kaendelea kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Bali mwalimu akaniambia, Grace, nenda nyumbani, mwanao ataendelea na shule na hatafukuzwa tena shule. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie Yesu. Watoto wako mkabidhi Bwana Yesu. Amina. Wakati mwingine fimbo sio suluhisho. Mkabidhi Yesu. Amen. Amina. Tuwaombee watoto wetu sana.